Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Amen. Karibu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado unayo amani Haleluya.
ya kutosha. Amen.
Mwokozi wetu atuongoza kwa neema tazama
Baba yuko pamoja nasi, neema haijaisha kamwe.
Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, tazama
Baba yuko pamoja nasi, neema haijaisha kamwe.
Oh, haleluya. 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 Amina. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Yesu. Hey. Unive kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake sitapotea.
Oh, furaha.
Ikiwa vyote vimetoweka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, furaha.
Itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, haleluya,
Oh, haleluya, amina.
Vigelegele kwa Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme na wewe habari fupi tu kwa muda mchache kabisa. Niazime sikio lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mathayo ile sura ya 27. Mathayo sura ya 27, wakati mwingine atafungua kutoka ile sura ya 4. Mathayo 27 nitasoma Kwanza mstari wa 30 mpaka wa 32. Biblia inasema, kisha wakamtemea mate, wakatwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. 31. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Mstari wa 32. Walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simon, huyo wakamsulutisha auchukue msalaba wake. Kutoka 4 mstari wa 14, kama kuna mtu amepata unaweza kusoma haraka hapo.
Sema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka niseme na wewe kwa habari ya somo hili linalosema nani amebeba mzigo wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amebeba mzigo wako? Kitabu cha Mathayo kinatueleza wazi kabisa ya kwamba wakati wamemkamata Yesu na wamembebesha ule msalaba, wakati wanamkokota kuelekea Golgotha, njiani kulikuwa na mtu mmoja Mkirene jina lake Simeon. Biblia inasema wakamsulutisha, wakamlazimisha auchukue, aubebe ule msalaba ambao Yesu alikuwa ameubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 mstari ule wa 14, tunamwona Mungu kianzia mwanzo kabisa, tunaona Mungu anazungumza na Musa. Musa anapewa agizo na Mungu ya kwamba anayo kazi ya kwenda kuwatoa watu Misri. Na Mungu amemwamini Musa na anamtegemea katika kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Lakini Musa hajiamini. Anaanza kumuuliza Mungu maswali mengi sana. Anaanza kukataa. Anamwambia Bwana, mimi sio msemaji tangia mwanzo, mimi sio mzungumzaji, waga siwezi kuongea. Lakini tunapofika kwenye ule mstari wa 14 tunaona Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka ndani ya Musa. Halafu Mungu anamwambia Musa, ati hakuna ndugu yako kule Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo ndugu yako Haruni. Nataka niseme na wewe, nani anakubebea mzigo wako? Nani huwa anakubebea shida zako? Biblia inasema wakati Yesu amechoka, amebeba ule msalaba uliojaa mateso, uliojaa huzuni, uliojaa majaribu makubwa, uliojaa kilio, uliojaa damu, anakutana na mtu mmoja anaitwa Mkirene Simoni. Anapokutana na Mkirene, Mkirene ndo anabeba shida zake, anaamua kumbebea ule msalaba, anaamua kumpokea ule mzigo ambao alikuwa ameubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, aliyekiumba kinywa cha mwanadamu ni nani? Aliyemuumba bubu ni nani? Aliyemuumba kipofu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo atakuinulia mtu atakayeubeba mzigo wako wa kutokujua kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuinulia mtu ambaye atasimama badala yako wewe. Atakuinulia mtu atakayesimama mahala ambapo ungesimama wewe. Atakuinulia mtu ambaye angesema, ambaye atasema pale ambapo wewe ungesimama useme, na kwa sababu hauwezi, atakuinulia mtu yuko Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze na mtu mmoja. Katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi, watu wengi tumeumizwa sana mioyo yetu. Watu wengi tumeumizwa sana mioyo yetu. Wengine mpaka maisha yakafikia mahali
Yanashuka kwa sababu kuna watu tuliwaamini kwenye maisha yetu, tukawapa ruhusa, tukawapa tubebee mizigo, kumbe hawakuwa watu sahihi, hawakutufikisha pale ambapo tulitakiwa tufike. Tunamwona Haruni baada ya kupokea kijiti ambacho amepewa na Mungu kupitia Musa, analitimiza lile jukumu ambalo amelipewa na Mungu kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Haruni anapobeba mzigo, anaubeba mzigo kana kwamba wa kwake, anaenda kuipokea taarifa. Sikiliza,
Mungu akusema na Haruni, alisema na nani? Na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu Musa anaenda kusema na nani?
Kazi ya kubeba msalaba haikuwa ya Simoni, ile kazi ilikuwa ya Yesu Kristo. Lakini inafika mahali anaona hapana, huu mzigo lazima nimpokee, maana ni mzito. Sikiliza nikwambie, watu wengi tumeumizwa kwenye haya maisha kwa sababu tulifika wakati tukawaeleza watu shida zetu, tukawaeleza watu siri zetu, tukawaeleza watu siri zetu za mafanikio, tukifikiri kwamba ni salama, kumbe sio salama. Tukajua watatubebea mizigo yetu, tukajua watatuombea, tukajua watatupeleka mbele za Bwana, kumbe wao wanafanya kazi ya kuturudisha nyuma. Na mimi nataka nizungumze na mtu mmoja, nani anakubebea mzigo wako? Mzigo wako mchana wa leo upeleke kwa Mungu. Yeye akiubeba mzigo wako anafikisha mahali ambapo ulitakiwa ufike. Sikiliza nikwambie, kuna watu ukiwapa mzigo wako wanafanya kazi ya kukuua na kukurudisha nyuma.
Wengine waliamini wapenzi wao, wakaeleza siri zao, leo wanalia machozi ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliamini wake zao, wakawaeleza siri zao, wakawaeleza shida zao, lakini imefika wakati wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine waliamini marafiki zao kwa sababu walishibana sana kwa muda mrefu, walikaa nao kwa muda mrefu, wanawajua muda mrefu. Akajaribu kumweleza kile alicho nacho, akajaribu kumshirikisha ule mzigo alionao, akijua ya kwamba atakuwa ni mwombaji mwenzangu, atakuwa ni mwimbaji mwenzangu, atanisaidia. Lakini haikuwa hivyo kama vile alivyokusudia. Na mimi nataka niseme hivi, huo mzigo mzito acha kueleza wanadamu. Wanadamu huwa wanafika wakati wanachoka. Kuna mtu sahihi ambaye Mungu akikwambia huyo ataufikisha mahala ambapo unatakiwa. Si kila mtu anafaa kuambiwa, sio kila mtu anafaa kupewa huo mzigo ambao uko nao. Kuna watu sahihi, ni lazima kwanza Mungu akuruhusu umwambie mtu sahihi ambaye ni wakati sahihi kuambiwa hicho kitu, na atakusaidia kubeba huo msalaba ili ufike mahala ambapo unatakiwa kufika.
Si kama unanielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, si kuna Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Haruni, atakusaidia kuomba kwa ajili ya hayo masomo, atakusaidia kuomba kwa ajili ya hiyo kazi ya upati. Lakini kuna watu wengine, sio kila mtu utamweleza. Kulikuwa na watu wengi kule, Mungu aliwaona na hakuwataja kwa Musa, akamwona yuko Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana, wa kabila la Lawi, ambaye anafaa kubeba ule mzigo ambao Musa yuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, sio kila ulicho nacho kinafaa umweleze kila mtu. Watu wengine sio wa kueleza. Ukimweleza leo, kesho mambo yanaanza kubadilika. Unaniambia naongea hivyo kwa nini? Muulize Yesu kwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Delila kwa Samsoni. Sio kila mtu anafaa kubeba huo mzigo ulio nao. Sio kila mtu anafaa kushirikishwa hayo mawazo ulio nayo. Sio kila mtu anafaa umshirikishe kile unachokifanya. Muulize Bwana, ninapopita kwenye hii shida ni watu wa namna gani ambao nitaenda nao na watamaliza pamoja na mimi safari hii. Hii huduma ninayoifanya ni watu wa namna gani Bwana utanipa ambao watasimama na mimi? Maana sio kila mtu utakayemshirikisha hiyo huduma, sio kwamba atakubeba, sio kwamba atakuombea. Wengine hawatamani kuona hapa ulipo, hata hicho kidogo ulichonacho wanatamani ukose. Mchana wa leo mimi ninakusia kwamba muulize Bwana, mweleze Bwana akupe Haruni atakaye kubebea huo mzigo, akupe Simoni atakaye ubeba huo msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumeumizwa. Walokole wengi wana vidonda ndani ya mioyo yao, wanatembea, wanalalamika. Ukimuuliza nani amekuumiza, kwambia mlokole mwenzangu, nilikuwa naimba naye kwaya, nilikuwa naye chumba kimoja cha maombi, ilikuwaje? Ambia nilipita wakati mgumu sana, nilipita kwenye shida kubwa, na ile shida nikaona kwa sababu ni mwombaji mwenzangu, nikaona kwa sababu ni mwanakwaya mwenzangu, nikamshirikisha ile nisaidie, lakini mwisho wa siku nimeenda kuisikia huko nje, akinitangaza huko nje, akinizungumza vibaya, akinieleza vibaya. Sikiliza, yuko Yesu Kristo, yeye ambaye akibeba mzigo wako hamwambii mtu yoyote, ataubeba mpaka mwisho, atakufikisha mahali unapotaka kufika. Biashara yako ilikuwa inaenda vizuri, lakini kuna watu ulipowashirikisha biashara hiyo mpaka leo kwa siku hata wateja wawili hawafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ulipokutana nao hiyo biashara haiendi. Kama ulikuwa unauza kwa siku 200,000, hata 100,000 haifiki. Unajiuliza kwa nini? Sikiliza, sio kila anayekuja kwako ni kusudi la Mungu, wengine ni kusudi la shetani. Ukiona nao tu hivi tayari mambo yanabadilika, na ndio maana tunatakiwa tuombe, tumkatae shetani na kazi zake zote, kwa sababu anafanya kazi masaa 24. Wewe unalala, yeye halali, anajua kule unakokwenda, na ndio maana anapambana sana. Kuna watu ulikutana nao kwenye hayo masomo mpaka leo hujawahi kushika nafasi ya kwanza tena, unashuka tu, unazidi kuporomoka. Unajiuliza ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza kwa nini? Angalia watu ulionao, unaowashirikisha hayo mambo yako ni kina nani? Ni kweli wanakuombea? Ni kweli wanaubeba mzigo wako? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Simon Mkirene akaubeba ule msalaba. Biblia inasema wakamsulutisha aubebe. Kwa nini? Kulikuwa na watu wengi kwenye lile kundi ambalo walikuwa wanamsulubisha Yesu, wakimuongoza kwenda kule, kwenda Golgotha. Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na nguvu, wangeweza kubeba ule msalaba, lakini hawakuwa watu wa sahihi kwa wakati sahihi kubeba ule msalaba. Kulikuwa na mtu sahihi kwa wakati sahihi, anaitwa Mkirene, aubebe msalaba kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaandika mtandaoni akasema, anayefaa kuishia sebleni aishie sebleni. Si kweli jamani? Lakini ni maneno sio Waswahili wanaandika, lakini yana ukweli ndani yake. Asema anayefaa kuishia sebleni aishie wapi? Anayefaa kufika chumbani eh? Sio kila mtu atafika huko. Anayefaa kuishia hapa ataishia hapa, wa hapa ataishia hapa, na wa hapa. Kuna mtu anatakiwa kuishia kule, ukimleta huku mambo yanaharibika, mambo yanaanza kuharibika kwa sababu hamko na kusudi moja. Yeye amelibeba kusudi la shetani atimize kila ambacho ametumwa na shetani, na wewe umelibeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni roho mbili zinapingana. Ni lazima tu uelewe kwamba huyu mtu anatakiwa kuishia wapi, mpaka wake ni wapi. Unataka kufanya tu jambo, yaani unatangaza mtaa mzima na umeokoka, hauombi, unafanya kutangaza, halafu unataka uwe salama. Hauwi salama. Sikiliza, Musa anatafuta uhakika kwa Mungu. Soma vizuri Biblia yako kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 pale ile sura ya 4 na kuendelea. Angalia Musa anavyotafuta uhakika kwa Mungu ya kwamba kazi hii ninayoenda kuifanya, je, ni kazi ambayo kweli Mungu una uhakika kwamba utakuwa pamoja na mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Musa anavyotafuta uhakika wa mtu ambaye atasimama na yeye pale ambapo yeye anashindwa, pale ambapo yeye hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu umemkuta mtu njiani unamzoa tu, njoo tukapigane, njoo tukapigane, njoo tukauze, njoo tukatafute fedha. Wengine hawatafuti fedha, wanatafuta roho yako. Wengine hawatafuti pamoja na wewe, wanatafuta roho yako wapate kukuangamiza. Lazima uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima muombe Bwana kupe Haruni yatakaye kusaidia kuzungumza pale ambapo huwezi kuzungumza. Sio kila mtu utamueleza. Na siku hizi hatuna siri tena. Zamani nilikuwa nasikia walokole wasema, fulana na kifua. Siku hizi ana kifua, kwani mwingine hatuna?
Kienda fulani na kifua. Ana kifua. Zamani. Siku hizi maneno haya yapo tena. Fulani na kifua. Siku hizi unashangaa unamweleza nani fulani? Simueleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unakutana vijana wanakuambia huyu bwana friji lake haligandishi. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza. Wengi wetu maisha yetu yamekuwa ni ya shida kwa sababu tuliwashirikisha watu ambao hawafai kushirikishwa kwenye hayo maisha. Unamshirikisha mtu, nafikiri huyo mtu anakusaidia kusonga mbele kwenye hayo maisha, kumbe kazi yake anakuvuta. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huku nyuma wakiwepo watu watatu na wewe uko peke yako unaenda, wao wanakuvuta watatu, ni yupi ambaye atamweza mwenzake?
Mfano mdogo tu, njooni nyewe watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakikisha unanishika nisiende mbele, ila msichane shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mnanishika wote nisiende mbele. Sijui utashika wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kinatokea kwenye huu ulokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba hauombi, hauna hata maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hata neno hauna. Kichwani wewe imebaki tu mipira na movie, season za kutosha ziko huko kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mstari hata wa kujisimamia mmoja kwamba anapotokea shetani nitampiga kushoto, nitampiga kulia, nitampiga mbele na nyuma. Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na una maono ya kufika mbali, na hicho kitu ulicho nacho umewashirikisha hawa jamaa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hawa ni kweli niko nao na sali nao, lakini hatuko sawa kwenye mitazamo. Ninakoelekea mimi wao hawaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa ndio nimewashirikisha kwamba inapofika tarehe 28, inapofika tarehe 25 mwezi wa 12 natakiwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa nihamie kwenye nyumba yangu ambayo namaliza kufanya nini? Kuijenga. Nimewashirikisha hawa. Hawa wenyewe yawezekana hajawahi hata kiwanja, hata wazo hawana, na wanatafutaga tu wapate wapi, hawana, hawajui watapata wapi. Hao umewashirikisha. Kwa kazi yao wao sio kukuombea na kukubeba, nia yao inakuwa kukuvuta wewe kurudi nyuma. Sikiliza nikwambie, wakati mimi naenda mbele, wao wanafanya kazi ya kunivuta. Wakati nataka kupambana kwenda mbele, wao wanafanya kazi ya kunivuta. Wakati nataka kusogea, wanafanya kazi ya kunivuta. Sikiliza, ndivyo tulivyo walokole wa leo. Inatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo tulivyo leo. Unafikiri matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunaona mlokole sasa anaanza kupoa taratibu. Jamani, huyu mwenzetu kwani imekuwaje siku hizi? Tulikuwa naye Alhamisi kwenye ibada ya vijana, tulikuwa naye Jumamosi, tulikuwa naye Ijumaa kwenye mikesha, alikuwa hakosi. Tunamkuta hapa Jumapili, tunamkuta hapa, yuko hapa, kanisa haijafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano yeye ndo anadeki kanisa, siku hizi afiki. Kuna nini? Ile huduma na kalama ambayo Mungu amempa ndani yake, kuna mtu alimshirikisha. Mtu huyo hafai kushirikisha huduma hiyo, kumbe ni agent wa kuzimu, ni agent wa kuzimu. Ameshirikisha hiyo huduma akijua atamuombea, kumbe yeye kazi yake anamvuta nyuma. Wakati unataka kupiga hatua tatu kwenda mbele, wenzio wanakurudisha sita nyuma, hausongi tena mbele. Sikiliza nikwambie, lazima umwambie Bwana, nipe kina Haruni, namtaka Haruni, yeye atakayesimama na mimi kwenye ile taabu, kwenye ile shida. Nipe Simoni, yeye atakayesimama na mimi kwenye masomo, atanifundisha, atanikumbusha. Oh, haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sio kila kitu mshirikishe mtu. Kuna vitu vingine sio vya kusema. Na unakuta walokole wameng'ang'ana, tuambie basi, tuambie tujiandae. Wanajiandaa wapi? Na wanajiandaa sio kwa vile ambavyo nafikia wanajiandaa, ni kweli wanajiandaa, maana hautafanikiwa. Ulivyosema tu unataka kuoa, mpaka leo ni mwaka wa 8 unataka tu kuoa, hatuoni ukioa, hatuoni ukiolewa. Kuna watu uliwashirikisha, sio watu sahihi, sio watu sahihi. Kazi yao ni kuzuia ndoa zisifungwe, ni kuzuia vijana wasioe na kuolewa. Na mimi nasema hapana, akupe neema, akupe watu sahihi watakaosukuma ile kazi Bwana ameweka ndani yako.
Mabinti mwe makini. Tena nyewe mabinti, ukishachumbiwa tu, hey. Mmemwona yule kaka? Wadada mmemuona? Mmemuona? Naomba mpite mbali. Naomba mpite mbali. Unafikiri kila mtu ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alishawahi kumuona shetani kwa macho. Sio kama mnajua. Shetani ni roho. Na ili afanye kazi lazima awe ndani ya mtu. Anaweza kamuingia mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliingia ndani ya Petro, wewe ni nani wewe? Ulifanya nini? Maana Petro alipita, halafu watu wanapona tu kwa kivuli. Wewe ni nani, umefanya nini? Lakini aliingia shetani ndani akakaa humo. Anaenda kumkata mtu sikio. Yesu anamwambia rudi nyuma shetani. Shetani ni roho. Inaingia ndani ya mtu. Unaweza kukutana na mtu, unamwona mtu kabisa huyu kabisa yule yule rafiki yangu, lakini ni jini, sio mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama hutakuwa na uhakika kumweleza Mungu ya kwamba je, ni nani atakayesimama na mimi pale kwa Farao, wakati namweleza Farao, wakati nataka kuzungumza, ni nani atakayesimama kuzungumza? Kama hutakuwa makini kumuuliza Mungu, unafikiri yule yule unayecheza naye ndio rafiki wa kumweleza? Sio kweli. Sikiliza, unamshirikisha mipango. Ilikuwa ni mpango wa mwezi mmoja, leo miaka miwili inapita, hakijafanikiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hakijafanikiwa chochote. Sio kila mtu lazima umwambie nataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakamkuta mtu mmoja Mkirene, jina lake Simeon, wakamsulutisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ubebe msalaba. Jambo la kufikiria kwa makini ya kwamba waliomsulutisha kina nani? Je, kwenye lile kundi hakukuwa na mtu anaweza kubeba mzigo ambao Yesu Kristo alikuwa ameubeba? Jibu ni kwamba watu walikuwepo, lakini hakuwepo mtu sahihi anayefaa kubeba ule mzigo kwa wakati ule. Lazima tuelewe. Watu ambao wanaenda kukombolewa na Musa kule Misri wote walikuwepo wengi Walawi, lakini Mungu anamuona nani? Anamuona Haruni ndo anafaa kusimama na Musa, huyo ndo atakayebeba tatizo lako mpaka mwisho. Maana kuna watu wengine wakibeba tatizo lako leo watabeba, lakini kesho wanatoka kulitangaza, wanatoka kukusema vibaya, wanasema sikiliza, yule amefaulu mitihani yake, yule nilikuwa namfundisha mimi alikuwa haelewi chochote, alikuwa haelewi chochote. Ile biashara alionayo ni mimi nimempa mtaji, yule mtoto aliye naye ni mimi nimemwombea. Sikiliza nikwambie, mshirikishe Bwana, mwambie Bwana, wewe ndio unajua ni kina nani watasimama na mimi, ni kina nani watatembea na mimi. Na wengi tumeumizwa hapa, tumeumizwa hapa. Sikiliza, ulikuwa ukimtumikia Mungu vizuri, ulikuwa ukienenda mbele za Mungu vizuri, lakini kuna kitu ulipomshirikisha mtu kuhusu huduma, mpaka leo vita ziishi. Vita haziishi. Unaujiza ni kwa nini? Kuna mtu ameingia sio sahihi kwenye hayo maisha, lazima aondoke tu, lazima aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aondoke kwa sababu kazi yake yeye amekuja kuliharibu lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yako. Hasa unakuta ndio hivyo kuomba kwenye siku hizi tunadonoa kama vile kuko anadonoa mahindi. Pastor John anasema tunaomba kishikaji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, si unajua nimetembea huku na kule nikitafuta na sijapata, na mimi kesho nitapata. Usiku unalala nifunike Bwana.
Akati Huko kuna watu watano wameshikilia, wamepewa agizo na shetani ya kwamba hakikisheni huyu mtu hafiki magengeni, atakuwa ni waboko, hatapiga hatua kutoka Boko, hatafika Mtambani. Wamepewa hiyo kazi, na wewe uko peke yako, hauombi, haumwelezi Mungu, haujawahi kufunga. Kufunga kwako ni historia, haujawahi kufunga. Kufunga kwako ni yani ni kilio, hauwezi kufunga. Ukifunga tu masaa 6 unaona utumbo humo ndani unakatika katika. Sikiliza nikwambie, hautawapata, hautawapata kina Simoni wa kukusaidia kubeba huo msalaba. Lazima uende magotini, lazima upige kelele kwa Bwana ili akupe watu watakaosimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtia moyo Isaya 43 ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Anamtia moyo, anamwambia nitakuletea watu, nitakuletea watu watakaosimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anamtia moyo, anamtia moyo Yoshua, ile sura ya kwanza. Anamwambia Yoshua, anamwambia Yoshua, usiogope mwanangu, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini ni lazima kwanza uende magotini umuulize Bwana ya kwamba Bwana, Bwana, nitasimama na kina nani kwenye safari hii, kwenye jaribu nililonalo, kwenye huu mlima ninaopanda, ni kina nani nitasimama nao? Nani nimweleze aombe biashara yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nasikiza nikwambie, walokole tunapigwa vita mno sana. Tunapigwa vita mno. Watu wanalia usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameumizwa na shetani kwa sababu amefahamu ili uumie vizuri, uonekane umeumia, hatumii mtu wa mbali, anamtumia yule mtu ambaye wewe unamwamini na unamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unamjua. Mimi si mwinjilisti huyu, huyu si mchungaji, amefanya nini? Hasa kama hauna akili za kiroho unaanza kupambana kimwili. Nitamuonesha. Nitamuonesha. Huyu injilisti gani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike wakati tufahamu. Sio kila mtu wa kumshirikisha hayo mambo ya ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walipoingia kwenye ndoa yako hawakutakiwa kuingia hata chumbani, hata sebuleni hawakutakiwa kufika, maana walipofika hiyo ndoa mpaka leo haijawa na amani tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijawa na amani tena. Kwa nini? Kuna watu umewaeleza, kuna watu umewaeleza hizo siri za maisha yako, hawakufaa kueleza. Na Mungu akijua kabisa kati ya watu ambao wanampeleka Yesu Golgotha hakuna mtu anafaa kubeba huu msalaba, nendeni tu. Wao bila kujua wanamkuta Simoni, wanamshurutisha, wanamwambia we kijana, beba huu msalaba, wasijue kwamba ameandaliwa na Mungu kubeba, maana kati yao hakukuwa na mtu sahihi wa kubeba huo msalaba. Nani amebeba shida zako? Nani unamweleza shida zako? Unamweleza nani? Sio kila unapolia kila mmoja aone unalia. Maana wengine hawatalia na wewe, wengine wanacheka. Wanaonekana kama wanalia kumbe wanacheka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu umweleze hivyo vitu ulivyo navyo. Wakati unaumia, unapita kwenye msongo wa mawazo, unapita kwenye mambo magumu, unajiuliza ni nani atanisaidia, atanisaidia kwenye huu mlima. Unamtafuta mtu anakuja kwako ukifikiri kwamba atakusaidia, kumbe moyoni mwake anasema uendelee kufa, kufa na ufe, kufa na ufe. Unajua ni mwenzako, kumbe ni adui. Sikiliza nikwambie, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo. Yeye huwa anazibeba shida zetu. Yeye akibeba shida yako hakutangazi, hamwambii jirani yako, hamwambii rafiki yako. Akibeba shida zako
zinaisha kimya kimya, na watu hawatajua kama ulikuwa unalia. Unatoka hapo umefuta machozi, Mnacheka nao, wanajua wewe ulikuwa nao, kumbe umepita kwenye milima mikali, kwenye moto mkali. Na Bwana kwa sababu ni Bwana mwenye nguvu, ni Mungu anayejibu, amekujibu huko ndani na unarudi una furaha. Wanajua mlikuwa pamoja, kumbe ulipita mahala pagumu, lakini kwa sababu umemeleza yeye anayejua kubeba mizigo ya watu, na akibeba mzigo amtangazii mtu, amekupa furaha.
Unakaa na watu, vijana wenzako. Sasa ngoja niwashirikishe vijana wenzangu maono nilionayo. Unawashirikisha, ukifikiri watu sahihi watasimama na wewe kwenye hicho unachotaka kufanya. Matokeo yake kile kitu hakifanikiwi tena, hakifanikiwi tena, kwa sababu mahala unapoenda kukaa nao kila mmoja ana roho yake na mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, walikuwepo Waisraeli wengi kule na ndio walikwenda kutolewa kule, lakini Mungu anamchagua tu Haruni wa kabila la Lawi. Kumbuka walikuwepo Walawi wangapi kule, lakini anachaguliwa mtu huyu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kabisa ndani yake anayo roho ya Mungu itakayomsaidia Musa kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani mchana wa leo mtu mmoja mwambie Bwana, mtu mmoja mwambie Bwana, nimeumizwa vya kutosha, sasa shida zangu ninazileta kwako. Nimewaeleza wanadamu, walibeba shida zangu wakanitangaza, wakaziweka peupe. Mchana wa leo Bwana ninazileta kwako. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, leteni kwangu, mpelekee Bwana mchana wa leo. Acha kuangalia wanadamu. Wanadamu huwa wanachoka, na mwanadamu akichoka kubeba mzigo wako anakuwa mbaya kuliko ninavyofikiri.
Hoja yetu kuona mtu anasema tushamchoka huyo, tushamchoka huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tushamchoka huyo. Mwanadamu anachoka, atakuombea leo, atakuombea kesho, kesho kuna anamwambia kwani yeye mwenyewe uchungu wa mwana anajua mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulokole wa leo, pambana mwenyewe, mtafute Mungu. Sio ule wa zamani watu walikuwa wanaombeana. Tunaona watu wanalia kwa ajili ya shida ya mtu mmoja. Leo kila mmoja anabeba furushi lake mwenyewe. Kazana kijana, huo mzigo ulionao, ukimwangalia wa pembeni yako, huyo mwenzako hana kusudi ambalo wewe unawaza. Mshirikishe Bwana, mwambie Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mshirikishe. Sio kila unayemwona ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Watu wengi wana vidonda.
Asema kwa sababu ameshanichumbia na nimeona ananipenda, akamweleza vitu vyake vyote na akamuonesha vitu vyake vyote ambavyo yuko navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijua ni mtu sahihi atamsaidia. Hey. Kumbe ni kajamaa tu kametoka huko kuzimu, kametumwa kurudisha roho za watu, kumwaga damu za watu. Sio kuja kuoa, kuja kuchafua mabinti, sio kuja kuolewa, kuja kuchafua vijana. Kwa lazima uwe makini, upige magoti, muulize Bwana, je, huyu mtu unayenipa ni mtu sahihi atadumu na mimi kwenye ndoa mpaka siku ya mwisho, au ni mtu ambaye amekuja kuharibu, amekuja kuniharibia ile hatima yangu, au ni mtu ambaye amekuja kuharibu lile kusudi ndani yangu?
Bwana asifiwe. Hujiulizi watu wengine walipooa wakaacha kabisa ibada. Kijana mmoja kamuoa binti, waliofunga ndoa, wamerudi sasa, binti anamwambia twende kanisani. Kanisani kufanya nini? Mimi nilikuwa nakufuata wewe, nimeshakupata. Mambo ya kanisa endelee nayo nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo kalikuwa hapa kamenyenyekea, ka kijana kanachomekea, kanavaa tai ndefu, nafikiri mkia wa ng'ombe una. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema mlokole si ndio huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mlokole si ndio huyu? Kijana si ndio huyu? Kila siku anabadilisha suti, anasema
Kijana nimempata. Lakini mwisho wa siku unafika kwenye ndoa kana kwambia nilikuwa nakufuata wewe, mambo ya kanisani endelee nayo. Sio Haruni huyo, sio Simon. Lazima mueleze Bwana. Lazima Bwana ampitie, ampitishe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe na uhakika huyo unayemweleza, huyo unayeambatana naye, uwe na uhakika kama atakufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Hilo ndio neno la Bwana. Simama tukamwambie Bwana, ni muda mrefu tumejikuta tunaambatana na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu, na tukijua ni sahihi, kumbe ni watu ambao walitumwa na shetani kuja kuharibu huduma na kalama ambazo umeweka ndani yetu, kuja kuharibu uzao wetu. Kuna watu walipoingia kwenye maisha yako, watoto wako wakaharibika. Kuna watoto walipokutana na watoto wako, watoto wako mpaka leo hawaeleweki. Kila ukiongea hawasikii. Kila ukiongea hawasikii.
Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa. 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 Chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa. Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu. Catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.